Shule zimefunguliwa rasmi kwa muhula wa pili huku utata ukiibuka kuhusu usambazaji wa vitabu. Wasambazaji hao wanasema wanaidai serikali zaidi ya shilingi bilioni 1.
Katika baraste na vituo vya mabasi tofauti hapa jijini, wanafunzi na wazazi wao walikuwa mbioni kurejea shuleni kwa muhula wa pili, taswira iliyoshuhudiwa na kusheheni katika pande nyingine nchini.
Na ukiwauliza.
Jijini Nakuru wengi walifululiza katika maduka ya vitabu. Lakini sasa ni tishio la muungano wa wasambazaji na wauzaji vitabu nchini la kususia kusambaza vitabu linalotishia masomo ya muhula wa pili.
Zile pesa ambazo hawa wenzangu na mimi tuko owed na mashule inafika milioni 900, na wote tunalilia kwa serikali kwamba we thought two partners now. Kwa hii kazi we used to supply through the procurement manual ya serikali ya 2012.
Kwenye mkutano wa kamati ya kitaifa ya wasambazaji vitabu nchini uliofanyika wiki jana mjini Nakuru, ilibainika kwamba serikali ina deni la zaidi ya shilingi bilioni 1.6 ambalo bado haijawalipa wauzaji wa vitabu, hii ikiwa kero kubwa kwao. Haya yanafanyika huku ripoti zikiarifu kuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha ameratibu mkutano kati yake na wasimamizi wa muungano huo Jumanne ili kujadili mustakabali wa swala hilo. Wanafunzi wanaporejea shuleni, subira sasa itakuwa kuona iwapo waziri Magoha ataafikia maelewano na muungano wa wauzaji vitabu ili kuzuia madhara yoyote katika shule za umma muhula huu. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.